Kuisaidia Tanzania imekuwa jambo zuri. Hata sisi tunakuwa tumetoa mchango wetu kwenye kusaidia jamii. Kwa hiyo vijana wetu wamekuja kama Watanzania wengine wote wamekuja, hata wengine sio Watanzania hapa wamekuja kwa sababu matatizo ni ya wote. Yakitokea sehemu nyingine yoyote ni inahusu watu wote.
Na Prince Dube bila shaka umemuona.
Ya, nimemwona. Ya.
Kiwango chake ni kiwango chake katika mchezo leo.
Naam. Hii mechi sio ya kiwango. Kuna mtu kaonyesha kiwango. Hii mechi sio ya kiwango. Hii mechi ni ya kufurahia tu, watu waje wafurahi, tumecheza rahisi hivyo. Kwa hiyo hakuna uchambuzi wa kiufundi hii mechi kwamba amechukua formation gani, sio kitu cha msingi. Hata mimi sikuja kuangalia hiyo. Nimekuja kama Mtanzania mwingine aliyokuja kuja kufurahi, kuona na kuchangia basi.
Bwana,
Zaka, pengine tumeona wachezaji wakija na vitu vya hisani kwa ajili ya kuchangia watu wenye mahitaji. Pengine kwako kama Zaka, hujawahi kufikiria kuja na kitu cha namna hii?
Sio swala la mtu mmoja, hili swala ni la watu wote. Kwa hiyo akifanya mtu mwingine ukishiriki inatosha. Sio kila mmoja tena aibuke inakuwa kama hiyo kitu inakuwa kama unafikiri bendi za sikukuu kwamba ikija Krismasi kila mtu ataanzisha bendi. Hapana. Wanaoanzisha hao wengine wana support. Kwa hiyo sisi tuna support ambao wengine wameanzisha. Ni jambo zuri vile vile tu. Sio sifa hii kwamba na fulani naye kafanya, hapana. Akifanya mwingine unaunga mkono mnakwenda. Yeah.
Tukimalizia nje ya hili, tunaambiwa tayari mmekwisha kumalizana na Dube, ni kweli?
Nini?
Mmekwisha kumalizana na Dube
Kumalizanaje?
kwa sababu tunafahamu siku zilizopita mchezaji aliomba kuondoka, baada ya hapo akatakiwa kulipa kiasi fulani cha fedha. Tunaambiwa tayari amekwisha kukiingiza kwenye akaunti.
Mbona umeruka kesi? Haujui kama kuwa na kesi TFF?
Ndio ambayo ilikuwepo.
Majibu yametoka nini? Wamesemaje TFF? Wameshatoa hukumu?
Kwa hiyo tunaisubiria kamati.
Si ndio kesi iko TFF. Mimi nadhani hiyo ndio cha kusubiri. Ilikuwa ni swala la kwenda kuuliza TFF, mbona majibu hayatoki? Hiyo ndilikuwa jambo la msingi sana. Vitu vingine vitatoka wakati ukifika. Mimi nadhani kila kitu kinawezekana kwa sababu mwisho wa siku lazima mpira uchezwe.
Ndio. Asante sana.
Bana, tuko na mzee wa VAR Mchomemapovu, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, shabiki wa kombe la shirikisho. Na kwaje?
Bana, kwanza nitake radhi. Mimi shabiki wa klabu bingwa bwana, tuheshimiane.
Kwa nini? Bana, sofa kwanza umeonaje tamasha leo la Dickson Job na Kibwana Shomari wape tabasamu Morogoro?
Kwanza ni tamasha ambalo limefana sana. Mimi kama timu Jobu nina malalamiko machache sana kwa kocha Alikamwe. Alikamwe ametunyima burudani baada ya kumtoa engineer. Ah, kabisa. Yaani leo engineer alikuwa anaondoka na mpira wake. Palikuwa kuna hat-trick. Asa nimeenjoy sana. Bonge la tamasha, bonge la burudani.
Kitu gani ambacho umejifunza kwenye tamasha hili la wape tabasamu?
Ah, cha kwanza ni power. Hii ni nguvu ya Mungu jamani. Wananchi wana power sana, wana watu. Unajua kufanya tamasha kama hili, kupiga full house sio jambo dogo. Kiukweli niwapongeze na natamani na sisi siku moja wachezaji wetu waanzishe, kwa sababu ni jambo zuri, unasaidia watu wasiojiweza, unapata hata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natamani hata siku moja atokee labda nani ule Mohamed Hussein na Shomari Kapombe waanzishe na wenyewe, na sisi wana Simba tu tunahudhuria kama hivi kuwasupport, jambo zuri sana, yeah.
So far
Wewe mwana Simba, lakini nimeona umefurahishwa sana na kitu alichokifanya GSM.
Hii si nani wape tabasamu. Hii ni mechi ya hisani, haina timu. Na ndio maana unaangalia wachezaji wa Simba wamecheza na wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga wamecheza na wachezaji wa Azam. Kwa hiyo ni ngao ya hisani, kila mmoja alikuwa na deserve kushiriki. Yeah.
tushifti kutoka huko mpaka
Mchome, tuzungumzie combination ambazo zimetokea leo za kina Prince Dube, wakina Engineer. Ipi imekufurahisha zaidi, wakina Mbangula kufunga?
Yaani unajua Team Jobu si tuna watu. Mimi before nilikuwa Team Jobu. Team Jobu tuna watu na Team Jobu walikuwa serious kweli. Na hata hivyo washukuru Team Kibwana mechi kuwahi kuisha. Hii combination ya Dube, niliwaambia Dube hajaisha. Dube ameonyesha bado ana kitu. Na hii inaonyesha taswira ya msimu ujao kwamba msimu ujao utakuwaje. Yaani hichi kina Dube alichokionyesha leo ni robo ya kile ambacho kitakachoonyeshwa msimu ujao. Msimu ujao utakuwa na balaa kubwa.
hizi taarifa za Dube kwenda Yanga zinakuchanganya?
Hapana, nilitegemea. Unajua Tanzania kila mchezaji anayetamani mafanikio lazima atamani kuichezea Young Africans, kwa sababu ni aina ya timu ambayo ipo kwenye system.
Unasemaga ukweli
Yeah, unajua nisikilize, mimi hapa sijaanza kuzungumzia Simba, najibu swali lako.
unaongeaga.
Like umesema Yanga
Mchezaji yoyote anayetamani mafanikio, anayetamani rekodi, lazima atamani kuichezea Young Africans kwa sababu ni aina ya timu iko kwenye system, ni aina ya timu ina mipango, aina ya timu ambao ina viongozi ambao wana infrastructure ya mpira.
Yeah.
Kwa nini umesema ni Dar wakati kuna Young Africans, lakini kuna timu nyingi, kuna Azamfc, kuna Simba Sport Club, kuna Mashujaa, nazo ni timu ambazo zinafanya vizuri Tanzania.
Tatizo ni mafanikio, kwamba wewe mchezaji target yako ni nini? Kushabikiwa au kubeba makombe? Kwa sasa timu yenye uwezo wa kubeba makombe ni Young Africans peke yake.
Urejeo wa tajiri kwenye kikosi chako, usajili wa Alame Kilau unaozungumziaje?
Usajili wa Lameck Lawi jamani, ili swala nililitegemea kwa sababu mambo ya chupli chupli yameanza mapema. Unajua watu walisema kiongozi yuko serious, sio Mo karudi kusajili. Mimi nikamwambia Mo hana muda, hao wasajili ni wale wale. Huu ni ujanja ujanja. Simba ni klabu kubwa. Tuache mambo ujanja ujanja, twende straight.
Kwani Lawi hamjamsajili?
Unamtaka mchezaji, unamtaka mchezaji, unaweka hela.
Lawi hamjamsajili?
Lao tumemsajili gani? Tumeona taarifa zinapishana. Huyu anasema wamechelewa, huyu anasema tumewahi. Ina maana kwa klabu ya Simba kugombania mchezaji na kosti ni aibu. Yaani inabidi Simba tuseme kwamba tukimtaka mchezaji timu yenyewe inatetemeka. Kwa sababu gani Costa wanatuvimbia? Sisi na wao tuko sehemu moja, wote tuko shirikisho. Sio, unanielewa? Ina maana kitendo cha Simba kwenda shirikisho imepoteza heshima yake. Ina maana Costa anatuvimbia kwa sababu sisi na wao tunapangiwa ligi moja, michezo sawa. Tafsiri yake nini? Simba imeshuka daraja.
Kwa baba Sharubu na mtoto Sharubu.
Tukubali. Baba Sharubu, mtoto Sharubu. Kwa hiyo tunatakiwa ukifanya jamani, toa pole. Mambo bado, timu bado. Tajiri ndo ameanza usajili wa ujanja ujanja huu. Usajili wa kwanza umebuma. Costa amevimba. Ina maana yajayo anafurahisha. Huwezi kufanya uchaguzi Instagram live ukaenda kufanya usajili wa maana. Sasa wewe viongozi wenyewe wanachagua Insta live. Haya, huo nani? Wewe unamwona engineer leo? Engineer leo mtu wa football yuko uwanjani anatia chuma. Ukiambiwa ni kiongozi wa mpira huwezi kukataa. Huwezi kuwa kiongozi wa mpira wewe kazi yako Insta live tu. Haiwezekani. Huwezi kuijenga timu.
Lakini timu inaendeshwa vizuri na watu wengine pia.
Sikiliza, ripoti ya kuacha wachezaji unaipewa na nani? Mgunda hayupo, hatuna kocha mkuu si Simba.
Mgunda kamaliza.
Hatuna kocha mkuu temporale yule na ashaondoka. Kinachofuata ni nini? Viongozi ndio wanakaa wanapanga yao. Hakuna timu duniani inaanza kuacha wachezaji kabla ya kusajili. Kinachofuata ni nini? Tumebomoa mabeki. Ndio tunaanza kumgombania Lameck Lawi. Kwa sababu gani? Mabeki tumeacha. Kama tungeanza kusajili hayo yote asingekuwepo. Unaanza kuwapa thank you wachezaji, unakuja kwenye usajili ambao hauna uhakika. Kinachofuata mnaanza kutia huruma. Simba inatia huruma jamani. Viongozi watoka kwenye media wanatia huruma Simba. Jamani.
Wachezaji tofauti tofauti, kwako umejifunza kitu gani?
Mimi nimejifunza kitu kizuri kwa sababu hii support, unajua kila mchezaji mtu anajitolea, anakuja, anasafiri, ni upendo. Kwa hiyo mimi niseme ninawashukuru na Mwenyezi Mungu ndo atawalipia katika hili, na tusiishie hapa kusapotiana, tuendelee kusapotiana kwa kila jambo.
Huu ni msimu wa tatu mnaandaa Wape Tabasamu, mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Kila msimu unakuwa unapanda, yani kama mwaka tuseme mwaka juzi ilikuwa 10% ikaja 20%, sasa hivi imekuja 30%. Kikubwa ningependa tukuiomba serikali, wadau mbalimbali wa mpira, wafanyabiashara waweze kusupport vijana wao ili tamasha hili siku moja liweze kufika kwa 100%.
Mwitikio wa mashabiki umeridhika?
Ya, kwa upande wangu nimeridhika. Nikisema sijaridhika nitakuwa muongo kwa sababu ukiangalia uwanja wote ulikuwa umejaa, hakuna nafasi yote ilikuwa imebaki. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema nimeridhika na tunamshukuru Mungu kwa hili.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hatujawaona, Chama, Feitoto, Pacome, na ulitamka kwenye vyombo vya habari watakuwepo.
Yeah.
Shida ni nini?
Kikubwa ni dharura za hapa na pale, kwa sababu mwanzo tulikuwa tumekubaliana vizuri kwamba watakuja, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake na sisi tuna mipango yetu. Tarehe ambayo tumeipanga kwa bahati mbaya kwao imekuwa ngumu kwa wao kuweza kuja, lakini wameweza kutuahidi kwa mara nyingine tena, kama itatokea Mwenyezi Mungu atatufikisha, basi wataweza kuwa pamoja nasi, kwa sababu ni kitu kizuri na ni kitu cha kusapotiana.
Shukrani sana.
Asanteni sana.